Leo ningependa tujifunze katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, na nitaongelea mambo makubwa mawili: wajibu wa mme kwenye ndoa na wajibu wa mke kwenye ndoa. Hayo ndiyo ya msingi sana. Ukijua wajibu wako, mambo yataenda vizuri. Tuko pamoja? Na katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22 kuna neno limesemwa pale, anasema: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Lakini mstari wa 25 unasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kuna mambo makubwa mawili hapa, kutii na kupenda. Sasa wakati nachunguza hapa nikagundua haya maneno ni kama yako tofauti, lakini ni kama yanafanana, kutii na kupenda. Katika neno hili kutii ambalo ameambiwa mwanamke umtii mme wako kama kumtii Bwana, nilivyochunguza nikagundua ndani yake kuna kitu kinaitwa upendo. Tuko pamoja? Ndani ya utii uliotajwa hapa, ndani yake kuna kitu kinaitwa upendo, na ndio sababu amefananisha kama kumtii Bwana. Mwanadamu anamtii Bwana kwa sababu anampenda. Lakini kwa nini anampenda? Anampenda kwa sababu huyu Bwana kuna kitu amekitenda kwa ajili yangu, na ndio maana ninampenda, na kwa sababu ninampenda ninamtii. Lakini lililotajwa kwa mwanaume, mstari wa 25 anasema wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Akaongezea kitu cha muhimu sana, akajitoa kwa ajili yake. Hapa sasa tunaona kitu kinaitwa upendo, lakini upendo uliotajwa kwenye mstari wa 25 na upendo uliotajwa kwenye kutii kwa mwanamke ni maneno mawili tofauti. Katika mstari wa 25 ambao ameambiwa mwanaume kumpenda mwanamke, ametumia lile neno ambalo Yesu Kristo lilimpelekea kufa. Tuko pamoja? Bwana harusi, nisikilize vizuri. Hili neno uliloambiwa umpende mke wako ni lile neno lililompelekea Yesu Kristo akafa ili mwanadamu aokolewe. Maana yake ni nini? Unaambiwa mwanaume uwe tayari hata kufa kwa ajili ya mke wako.
Amen.
Ndio upendo unaotajwa kwenye mstari wa 25. Ukubali kupambana kwa ajili ya mke wako kwa namna yoyote ile, pambana, huyo ni mke wako.
Amen. Amen. Amen.
Ukubali hata kufa. Sasa kwa mwanamke anaambiwa kutii, na utii huu unaambatana na upendo. Sasa ni mambo gani sasa yanaambatana na utii na ni mambo gani yanaambatana na upendo ambao ameagizwa mwanaume? Lazima ujue mme, lazima ujue wajibu wako kwa mke wako, na mke lazima ujue wajibu wako kwa mme wako. Naomba mnisikilize vizuri. Jambo la kwanza, yapo mambo mengi nitataja machache. Jambo la kwanza, mwanaume, ili mke wako ajue kwamba unampenda, jambo la kwanza, msifie. Umsifie, usiache kumsifia. Yaani tafuta cha kumsifia. Kama hujaona kwenye pua, basi tafuta hata kwenye kope. Kama hujaona kwenye kope, tafuta hata kwenye mashavu.
Sana. Na ukifanya hivyo mwanamke yeye anakutii. Hata ukikohoa unaniita eh? Kwa nini?